Wanakuambia mjini bwana, hapa ukiwa karibu na star basi wewe ni bonge moja la chawa, na and of course hii kazi bwana, kuna wenyewe ambao wanaiweza, unajua eh. Kuna watu kama kina Baba Levo, kuna kina Juma Lokole, kuna kina Mwijaku. Hawa ndio watu ambao wanaiweza sana hii kazi, na moja kati ya watu ambao ni machawa wakubwa kwelikweli wa Wasafi pale, hasa wa Diamond, ni Baba Levo. Baba Levo ametolewa kutokea huko tu uraiani na alikuwa ni timu Harmonize mpaka kuingia Usafini mpaka kupewa kazi. Jamani, si kitoto eh? Si kidogo. Sasa Baba Levo amekuwa akizungumza kauli tata mara kwa mara ambazo zimewapelekea watu kuweza kuzungumza maneno mabaya. Kwa mfano aliposema kwamba anatamani yeye ndo angekuwa Zuchu angembebea mimba Diamond haraka sana. Kwa hivyo watu wakawa wanamtafsiri tofauti na kusema he, huyu vipi anamtamani mwanaume mwenzie? Lakini sasa hivi ndo ametoa kubwa kuliko alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Issa Azam na yeye kuweza kuzungumza maneno mazito mazito juu ya Diamond Platnumz. Yeye Issa Azam aliweza kuzungumza na kusema kwamba anaomba Diamond asife, anataka afe yeye kwanza, Diamond ndo amzike, ila akifa Diamond kabla yake atadhalilika. Hayo ni maneno ya chawa huyo Issa Azam kutokea pale Usafini. Lakini Diamond Platnumz ameweza kushare picha yake ambayo yuko studio ya Wasafi, kisha pale chini akaandika, Diamond akifa nitalia kuliko Zuchu, maana tangu ameanza kunisaidia maisha yangu na watoto wangu yamebadilika kabisa. Thank you Diamond Platnumz, Mungu akuongezee na kuombea sana. So hii sala hapa imeonyesha kwamba Baba Levo ametolewa katika sehemu mbaya ngumu na ya hali ya chini kweli kweli na Diamond Platnumz na kuwekwa hapo. Lakini pia tukumbuke kwamba Baba Levo alikuwa mtu mmoja kati ya watu ambao alikuwa anazungumza maneno mabaya sana juu ya Wasafi kwa sababu yeye alikuwa ni team Konde Gang eh. So alikuwa anaongea maneno mengi sana kwamba hakuna mtu kama Harmonize, hakuna nini. So hii huenda ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha watu kuweza kuzungumza maneno mengi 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 bila kufikiria, bila kuwaza kesho wala nini. Hakuwa anajua kama siku moja atakuja kwa timu Diamond, lakini leo hii amekuwa timu Diamond, ameanza tena kumsifia Diamond na kumponda yule Makonde. Lakini kuna machawa wengine wengi, kwa mfano kuna Mwijaku, kuna H Baba. Hawa wote wameshaingia Usafini na kutoka. Mmoja huyu ambaye ni H Baba, yeye aliingia kwa siku mbili akarudi tena kule. Sasa sijui alikuwa anatafuta tension ama ni aje, siwezi kuelewa. Lakini aliingia Usafini akawa timu Diamond, ndani ya siku mbili akatoka. Lakini Mwijaku akapewa mpaka ubalozi wa beti ile, Wasafi beti ile, akawa balozi, akafanya kazi siku mbili tatu, lakini sasa hivi tena ameanza kurusha mawe kurudi kwa Diamond Platnumz. So uchawa wa kibongobongo ndivyo ulivyo, wanaangalia maslahi, wanaangalia na pesa. Penye mfuko mzuri ndipo patasifiwa kwa wakati huo, na ukishafulia basi we lako huna tena, na habari yako ndio imekwisha hapo. Kama ni vichambo utaendelea kuvipata kama kawaida, kama ni kusemwa, kama ni kupondwa na kushushwa, utapondwa na kushushwa kama ilivyo kawaida. Lakini kama utakuwa unawazingatia kwenye mifuko yao, basi hao watakuwa watu wa kukusifia kweli kweli. Lakini pia hili swala la machawa limemgharimu sana dada yetu wa Bongo Movie Irene Uwoya, kwa sababu Uwoya amekuwa anaonekana akimtunza sana yule chawa wake Aristote, kutokana na kwamba amekuwa akimsifia tu. Yani yeye akishika simu yake akaweka Snapchat akawa anamrekodi bosi wake na kumsifia, bosi tajiri, ana nywele nzuri, nywele za milioni. Tayari Irene ameshatoa $400 na kumrushia Aristote. So hii imemletea hasara kwa namna moja ama nyingine bila yeye mwenyewe kujua. Unajua maisha ya mjini bwana hapa ni magumu kiukweli, ende kila mtu anatamani kuwa na life fulani hivi ambayo baadaye hatakuja kuhangaika. Sasa Irene Uwoya hana hata nyumba lakini ana uwezo wa kutoa $400 na kumtunza mtu ili tu jamii iweze kuona kwamba na mimi nina pesa na mimi nimemtunza mtu, na hii ndio hasara ya uchawa. Lakini Diamond Platnumz yeye katika kuhakikisha anawakipu wale machawa wake amekuwa akiwapa zawadi chini chini. Unajua ile kuna huyu atapewa kahela kabando, unga bando hapo, posti hivi, fanya hivi, vile vidogo vidogo. Wengine ndio hivyo tena, ukiwa chawa la karibu lile utapewa kazi tena Usafini pale. Kina Juma Lokole tunawaona, kina Baba Levo tunawaona, wamepatiwa kazi Usafini na maisha yao yanaendelea. Lakini tatizo ni moja tu, hawaachi kuwasengenya, kuwasema na kuwatukana wengine. Wao wamekuwa wakiendelea na uswahili wao ule ule. Kama zamani walikuwa wanamtukana Diamond Platnumz, basi sasa hivi wamehamisha majeshi, wamehamia timu ya Diamond na wanatukana timu ya pili. So hao ndo machawa bwana. Kama ulikuwa hujui kuhusiana na Chawa basi ndo hao. Lakini pia nikukumbushe tena swala zima, manake nimeona niunge umumu swala zima la mabouncer. Watu wengi wanajiuliza hivi Diamond Platnumz ana machawa, ana mabouncer, inakuwaje, anawezaje kumaintain ile crew yote ya kutembea nayo? Manake ile is just kwa kutembea tu, sio kwamba eti wanafanya hiki na kile, no, ni kwa sababu ya kutembea nao. Pengine kama kweli wataulinda usalama wa Diamond, basi wataulinda kwa wakati ambao anakuwa yuko katika makamera, lakini ukikutana naye huko mtaani, madukani, wapi, wala anakuwa hana Diamond. Mwaka juzi nimekutana na Harmonize yuko Uswazi ananunua mahindi, ameshusha kioo chake cha gari ananunua hindi yeye mwenyewe, hana bodyguard hata mmoja. So maisha ya mabodyguard ni ya kwenye kioo sana sana, watu wengi wamekuwa hawajui hili. Na natoa tu siri, natoa siri jamani, msije mkanifuata inbox, eh? Lakini siri iliyopo ni kwamba mabouncer wengi ambao wanakuwa wanasimama pamoja na hawa wasanii wetu huwa wanalipwa pesa ndogo sana ambayo ni 30,000 per day. Unafanya kazi asubuhi mpaka usiku, unapewa chako, unaondoka. Utaniuliza mimi nimejuaje hili? Kuna magrupu mbalimbali ya WhatsApp ambayo yanaunganisha watu. Kuna magrupu ya wasanii, kuna magrupu ya models, kuna magrupu ya cast. So moja kati ya magrupu ya cast, waga wanatuma matangazo ya kutaka watu wa kwenda kufanya matangazo, yani cast za matangazo, cast za nini, cast za extras. Sasa likaja tangazo pale, jamani tunahitaji mtu bouncer wa kwenda kumlinda Zuchu, atalipwa 30,000 per day. I was what? 30,000? Jamani, ina maana kumbe wale wanavyo hang out na mastaa wakubwa vile wanaonekana wanafanya hiki, yaani sisi tunaona kama ni watu fulani hivi ambao huenda ikawa labda wanaingiza mkwanja mrefu kutoka na wako karibu na mastaa, lakini kumbe wanalipwa 30,000. Kidogo tulikuwa surprised wote kwenye group, na hii kidogo ikawa imeshusha heshima na thamani ya wale mabodyguard, kwa sababu members wengi walianza kuzungumza hili swala na kusema kwamba sasa hizi dharau zimezidi, kwa sababu haiwezekani bodyguard unakwenda kumlinda Zuchu, Zuchu ambaye unakompeleka show yake anakwenda kulipa mamilioni ya pesa, alafu wewe anakulipa 30,000. Hii kidogo inakuwa haijakaa. So watu wakawa wamedoubt, wamezungumza zungumza, kila mtu ametoa maoni yake na nini, lakini mwisho wa siku mimi naamini tu kuna watu waliingia inbox na kwenda kufanya hiyo kazi, kwa sababu sio kila mtu ameridhika na maisha yake kama ambavyo wewe ambaye unakataa kazi umeridhika. Mwingine hata akipata 5,000 tu kwa siku it's okay kwake. So habari ndio hiyo kwa wale ambao mlikuwa hamjui kwamba mabodyguard wanalipwa lipwaje, wale ambao mlikuwa mnajiuliza machawa inakuwaje, machawa ndo wana hivyo jamani, kulipwa kwao wao wawe karibu na Mondi, wapate ufamous, wapewe 200 200 hivyo haya, lakini pia wengine wapewe vikazi kazi vya kufanya hivyo haya, kwa mfano huyo Baba Levo mtangazaji. Lakini naamini kuna machawa wengine ambao wamepewa kazi za ziada. Unaweza kukuta kuna mtu amepewa kazi kwa ajili ya kurun hizi page za udaku tu, ziweze kuzungumzia watu, ziweze kupaisha kazi, ziweze kufanya hivi, ili mradi tu kuweza ku maintain ile ku maintain career yao wenyewe Wasafi. Na mimi kiukweli Wasafi na wakubali sana katika swala zima la biashara, katika swala zima la matukio wako vizuri sana, na hiyo ni moja kati ya trick ama technique ya kuweza kupata wateja. Manake Diamond Platnumz anafanya biashara na wateja wake ndio sisi. So ili aweze kutupata sisi wateja, lazima atumie mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha anafikia wateja wengi na anapata pesa. So hivyo ndivyo ilivyo jamani, mimi sina la ziada. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Endelea kufuatana na mimi, tukutane tena next time. Bye bye.